Fanyaje sasa hivi waambie.
Unaacha tu hapo.
Wewe, amemwacha hapo moto.
Uko poa? Eh bana, mimi na wazo moja. Leo hapa ninavyoona ni hawajajipanga na mwanangu. Naweza kaweka bomu. Hapo anakuwa kama mailizi. Ngoja niyashikilie. Ngoja niyashikilie, sauti yangu itafika. Sauti yangu itafika tu, lakini mambo ya kama umeshika ilizi hivi rafiki yangu.
Hiyo iko vipi? Tupe na hiyo ashike. Alafu tubalene nyuma kidogo hapo. Ili mpate shot zenu.
Yaani nitamani jambo moja. Jambo hili linahitaji usalama, si ndio? Lakini nikiangalia hapa hivi naona kama vile watu hawajajipanga vizuri. Na mimi nataka jambo lifanyike kama tulivyofanya ule mwaka mpya, yani tunafanya tukiwa tuko proper, yani inafanyika kitu kizuri na wananchi wengi, kwa sababu wananchi waliojaa ni wale wamesikia mungurumo tu. Lakini kama mtaniruhusu, kesho tufanye hapa saa 9 mchana, tuiorganize vizuri. Nataka kuwe na askari wa kutosha, tuwe na mgambo wa sababu shida watu ni kwamba akiona gari limepita anataka kuikimbiza kuirekodi bila kujua kuna gari nyingine inakuja. Sasa mimi shauku yangu, kazi yangu ya kwanza ni usalama. Ikitokea bahati mbaya ni bahati mbaya, lakini cha kwanza kulilia ni kuhakikisha. Sasa nimeona mazingira haya bado hayajaniridhisha vizuri. Kwa kama mtanilizia, kesho tufanye saa 9, na tuna watu wataalamu wazuri sana wa kucheza na droni. Wametoka Marekani na nchi gani? Na Swiss. Wamekuja na vifaa vyao vinatoka airport sasa hivi. Nataka tupate shoti moja ambazo hazijawahi kutokea yani. Sababu mkoa wetu sio mkoa wa kawaida. Kwa hiyo lazima, hii ni makao makuu ya Afrika Mashariki, lazima tuipe hadhi yake. Kwa hiyo tuna wazungu hapa wako wanne ambao wako full equipped. Nataka kesho watapita leo jioni, watatengeneza kabisa michoro. Yaani ile kesho tukija hapo unaona kabisa unapita wapi, unapitaje, unatakiwa kusimama wapi, na askari watakuwa upande wapi kama tulivyofanya kipindi kile. Wanakuwa upande wa kule na huku. Alafu nawaambia tu wananchi wa mkoa wa Arusha, wakati tunaelekea kwenye kilele cha tarehe 8 sherehe ya wanawake duniani na Daktari Samia kuwa mgeni rasmi, tunataka wananchi wa Tanzania wanakaribishwa na vijana wa Arusha, vijana ambao wako kwenye magari pamoja na tuwapigie show yetu, ili wakikaa pale kesho kutwa na rais wetu ajue kwamba kweli Arusha wako vijana. Ndo shauku yetu ile. Kwa sababu tukiarrange kitu kizuri kikae vizuri, alafu kila mmoja mwananchi aje aone show yetu. Wakati watu wanapita kwenye mabanda kule na sisi huku tuna, alafu siku ya Ijumaa tunakula nyama bure. Yaani hiyo haina kulipia. Mpaka dakika hii tuna ng'ombe karibia 400. Wanyama pori wako wa kutosha. Mbuzi, kondoo hatuna idadi. Na wataanza kuchoma nyama kuanzia asubuhi siku ya Ijumaa. Na tulichofurahi ni kwamba imedondokea kwenye mwezi wa Ramadhani na kwa Kwaresma. Maana yake na ule uji laini utakuwepo. Yaani unapiga suna yako kwanza afu unaingia kwenye nyama. Kwa hiyo niwaombe tu vijana wangu mkubali tuifanye show vizuri kesho, si ndio? Tuko vizuri eh? Kwa hiyo na wananchi, najua hatuna microphone hapa lakini wanahabari mpo. Watangazieni kesho kuanzia saa 9 kutakuwa na show ya gari pamoja na pikipiki kwenye barabara yetu ya kutoka Clock Tower kuelekea pale kona yetu ya kanisa la Anglican, ili kuwaruhusu wananchi wengine wapite kuelekea upande wa juu wanaokwenda mahakamani, na wengine wanaoenda maeneo mengine wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Ndani ya masaa mawili tutakuwa tumeshatosha na kila mmoja atakuwa amesha enjoy. Lakini pia tuwape nafasi wageni wetu ambao wamekuja watu onyeshe utaalamu wao wa kutumia drone zao na kamera zao kwenye show yetu ya maana. Na wale ni watu wakubwa sana, nafikiri kesho mtapata profile yao. Wanafanya kazi kubwa sana. Ni zile drone ambazo unaweza ukaidondosha kwenye waterfall, drone ikaingia kwenye maji afu kashuka na maji. Sasa hiyo ni hatari. Na nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye matukio yetu haya tutapata upendeleo wa kuwapata watu wa namna hiyo. Kama mmelizia basi tuagane kwa kuondoka, au sio?
Kesho saa ngapi? Mzee, kuna hoja tena?
Mheshimiwa, mimi na gari mbili lakini nimezificha, naogopa kwa sababu nikamatwa nikalala ndani kwa sababu hii kelele. Nina gari mbili za Subaru kama hizi. Naogopa kuzitoa kwa sababu wiki iliyopita nilala ndani kwa sababu ya kelele. Nikaambiwa RTO.
Sasa wewe aliyekulaza ndani yuko hapa ni mkubwa kuliko mimi.
RTO na DTO. Sijui sasa ndo naogopa kwa nitoe.
Sasa acha uoga wako. Uoga ndio wewe utakuwa mtu wa Arusha kweli?
Eh.
Wa Arusha sio waoga bwana.
Sasa gari nakwambia nilala ndani.
Yaani kweli Arusha hii mwoga? Ah. Sasa
Kwa nitolewe.
sawa. Jamani, wageni wenyewe ni hao hapa, lakini mwingine sio kwanza. I think you are four. Wait that. But we done the introduction, and then we hope tomorrow we're going to have a good show. I decided to postpone until tomorrow so that we can arrange the security, and you see people coming, I see coming. They want to arrange the nice show so that we can even get a good picture.
So tomorrow, Ellis, you bring up all the beasts, you know?
You are ready? Okay. We catch up tomorrow. But you be ready. I think you communicate about the time, right? Yeah. Now ndio wenyeji wao. Afu watu wa Arusha eti kuna watu waoga jamani. Mtu katuharibia kabisa yani mji wetu. Mji wetu katuharibia kabisa. Kwa hiyo tukubaliane kesho, si ndio? Watu wa pikipiki tumeelewana? Hata tuwai, tusije tukakubaliana muda afu ngoma saa 9. Saa 9 kamili pale ofisini kwangu. Ili askari wanapanga, wanafunga barabara tukija hivi yani. Wanataka uwe kesho.
Kabisa. Nalala humo.
Basi ya shaka, asante jamani.